SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Yes, hizi ni mambo kutoka hapa banda la mpira somewhere in Nkuhungu, maeneo ya Nyenze Road. Mimi ni Toa Salum Diu na hii ni banda la mpira. Leo katika banda la mpira tuko na timu ambazo tunakwenda kuzitazama leo. Mashabiki watazungumzia kuhusiana na nini, utabiri wao uko vipi? Ni TP Mazembe wako katika dimba la Benjamin Mkapa wakigurumisha na wana wa Jangwani Young Africans Sports Club. Mimi naitwa Salum Diu, lakini behind the camera yuko Jafe. Sasa endelea kutazama SAVP pamoja katika ukweli, na kama ndo mara yako ya kwanza kufika katika channel hii, usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata vipindi vingi kutokea hapa SAVP TV. Kumbuka hii ni banda la mpira. Yes, hawa ni baadhi ya mashabiki ambao watazungumzia mpira wa leo. Kama nilivyokuambia, mashabiki wana mengi ya kusema. Kumbuka tu kwamba jana mnyama Simba amekipoteza pointi 3 kutoka kwa Raja Casablanca, na leo TP Mazembe inakwenda kusakata na Young African Club katika kombe la shirikisho. Mambo ni aje wazee?
Mambo poa mjomba.
Inakuwaje?
Kwa kama kawa mwana, uzima upo.
Zima upo? Na hawa ni mashabiki ambao watazungumzia mechi ya leo inakwenda vipi, utabiri wao nao ni upi? Tukasikilize wanasema nini.
Yanga anakufa mapema tu. Haya, hivyo unayajua hayo wapo matipi Mazembe hayo. Hayo sio poa. Yaani huyo Yanga mapema tu, yani kipindi cha kwanza kashakula 4.
Kwa nini unasema kwamba Yanga kipindi cha kwanza anakula 4? Kwa nini unasema hivyo?
Yaani yale pale yana mpira fulani hivi ambao Yanga hawezi, yani Nabi yeye mwenyewe tu anajua kwamba hawezi, sema mashabiki tu wanajifariji wa Yanga. Sisi jana kweli tumepoteza. Kwa bao 3-0.
Au ni shabiki wa Simba?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Pole sana.
Asante, ndio maana hadi hapa da nasikia uchungu kabisa, yani hapa hadi nalia kwa sababu ya kupoteza game ya jana.
Upande wangu mimi ni shabiki mzuri wa Yanga, naipenda Yanga, najua TP Mazembe kama timu wamejiandaa kumdhibiti Yanga, ila Yanga ni timu bora naiaminia, itampiga mtu pale kwa Mkapa hatachomoka. Wanangu Aziz Ki tuko pale, mchezaji mzuri sana namwamini Mayele yuko pale, lazima atafanya kitu kizuri ambacho kitanyanyua Yanga kama Yanga timu juu.
Leo mechi ya leo ni TP Mazembe pamoja na Young African. Unazungumzaje mechi ya leo?
Mwenyewe nimewasikia sikia wanaongea ongea huko, ila nini mjomba? Yaani kuhusu Yanga, hebu wenyewe wasahau afu wasubiri game iishe. Ndio watajua matokeo yanatokaje.
Kwa hiyo unamaanisha Yanga ni timu ya namna gani au ni timu ambayo ina uzoefu gani kwa TP Mazembe?
Yaani Yanga ni timu bora, wewe mwenyewe unajua, kwani hujui mjomba?
Mimi kwa upande wangu najua, ila mtazamaji wa SAVP TV hajui kwamba Yanga ni bingwa.
Sasa ngoja nimwambie kitu.
Mwambie.
Yanga ni bora na itaendelea kuwa bora. Alafu sisi sasa tukiwa kama wana Yanga wakereketwa tunasema hivi, raundi hii atoki mtu, si ndo tumeua sasa.
Ile kauli ya hatoki mtu kwa Mkapa ile mtaitimiza au ndo
Hivi kwani hao wa Simba ulivyoongea nao unaona wana mwinuko kidogo au?
afadhali?
Afadhali? Mimi naona kama wanatia huruma mjomba, maana kuna wengine nimewaona hapa kama.
Kupigwa tu.
Kupigwa kwa namna gani?
Kupigwa vyovyote. Hana jeuri ya kufanya. Yani hata ajipange na watu 50 kupigwa na pigwa.
Kwa nini unasema hivyo kupigwa na
Hana beki pale nyuma imeisha.
Kwa hiyo kwa upande mwingine unaweza kuzungumzia kwamba timu ambayo imekwisha pigwa jana ilikuwa na beki wa kutosha, ndio maana leo.
Makosa kidogo tu ni mchezo umemalizika huo. Kwa hilo lingine hamna.
Kwa hiyo unaambia nini mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga waugulie tu maumivu kama walivyougulia Simba. Imeisha hiyo.
Mashabiki wa Yanga waugulie maumivu kama walivyoyaugulia Simba. Hii hapa ni katika mtaa wa Nyanza Road, Oyster Bay wanapaita hivyo, katika dimba hili ambalo ni banda la mpira. Kwa siku ya leo tumeweza kufika hapa, lakini kuambia tu kwamba endelea kufuatilia SAVP TV pamoja katika ukweli. Nikwambie tu kwamba 45 za kipindi cha kwanza, muda si mrefu unakwenda kuanza mpira wa leo. Yapi yatajiri katika dakika 45 za kipindi cha kwanza? Mimi naitwa Salum Diu. Baada ya dakika 45 za kwanza tutafika kwa mashabiki na tutazungumzia 45 zilikuwaje, zilikuwa ni za moto, zilikuwa ni za baridi, tutakwenda kuzungumzia. Lakini tu nikwambie kwamba kama ndo kwanza unafika mara ya kwanza, usisahau kusubscribe SAVP TV kwa vipindi bora ambavyo vinapatikana hapa SAVP TV. 45 kipindi cha kwanza tukutane, lakini dakika 90 za mpira huu tutakutana zaidi.
Timing the jump perfectly and just glancing the ball past Narcisse Nlend. This time picking up the perfect pass, and what a finish from Kisinda. Arrowing.
Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, Yanga ikiwa mbele kwa bao 2, lakini TP Mazembe bado haikupata goli. Milioni 10 tayari zimeshawekwa kwa ajili ya Yanga. Sasa tukaangalia mashabiki wanazungumzia nini baada ya kipindi cha kwanza kukamilika. Sasa tukatizame mashabiki wanasema nini.
Lazima huu.
Mambo ni aje?
Goma safi.
Fresh.
Kama kawa.
Unazungumzaje mpira katika kipindi cha kwanza?
Da, kipindi cha kwanza fresh tu. Sisi tunapiga mwingi tu.
Umeonaje mpira sasa hivi?
Mpira sasa hivi Yanga sasa hivi sio kama ya zamani brother. Yanga sasa hivi iko fresh, iko vizuri, jezi mpya, kila kitu kipya.
Mmefanikiwa wapi Yanga?
Sisi tulipofanikiwa ni kwamba popote pale kuanzia nyuma, kati, mbele tuko vizuri brother.
Kuanzia nyuma, kati, wote wako vizuri. Twende tuwazame mashabiki wengine wana neno gani kutoka kwenye kipindi hiki cha kipindi cha kwanza dakika 45 ambako Yanga akiwa na goli 2, TP Mazembe goli 0. Tukatazame. Tabaki kuwa kwa Yanga tu kwa maana wanaongoza kwa goli 2 na furaha mashabiki ni kama hii unavyoiona, mashabiki wakiwa wanazungumza ya kwao. Hebu tuzungumze na mashabiki. Mambo ni aje?
Poa vipi brother? Poa.
Unaonaje mpira wa dakika 45 kipindi cha kwanza ambako Yanga akiwa na goli 2?
Mpira naona bado mzuri. Na tunaonekana bado tuna nafasi ya kushinda leo.
Ndio?
Tuna nafasi ya kushinda. Timu inacheza vizuri.
Ndio?
Mazembe tunaona bado wako chini sana. Na sio Mazembe wale yani tulikuwa tunawajua.
Ndio.
Kwa leo mpaka sasa tunaona tuna 75% za kushinda mechi ya leo.
Ungekuwa kocha wa TP Mazembe ungefanya kitu gani kwa kipindi hiki cha kwanza?
Kwa kipindi cha kwanza naona kocha kama bado hawezi kuwa na maamuzi. Maana inaonekana kama tumewazidi kila idara. Tumewazidi sehemu zote. Kuanzia
Njoo, njoo, njoo.
defense, midfield, bado tumewazidi kila kitu. Yaani kocha bado labda sijui kama anaweza kuongea nini nao kwenye vyumba vya kubadilisha.
Ukilima matembele uvune maharage hata siku moja haiji. Ukipanda matembele utapanda matembele, ukipanda mpunga utavuna mpunga. Umeona? Ile Yanga ya uwekezaji, Yanga ya pesa. Na unaona mapesa yanamiminika.
Mwamba huyu hapa kajikoki kabisa na
Total football tunacheza mpira mzuri, hakuna shida. Mpira mzuri, watu wanajituma, watu wanaonana, wanapasiana bila shida, fresh.
nafasi yako bado ipo kwa Yanga au unaona kwamba TP Mazembe anaweza akageuza meza?
Hapana, hana uwezo, hana uwezo.
Kipi ambacho amekosea TP Mazembe?
Hawana formation nzuri, hawaonani.
Kwa hiyo wewe Yanga ama TP Mazembe ndo kaingia kwenye mfumo? Nani kaingia kwenye mfumo kati yao?
Ambaye kaingia kwenye mfumo wa mwenzie ni TP Mazembe.
Ambaye kaingia kwenye mfumo wa mwenzie ni TP Mazembe. Bado tupo hapa katika mtaa wa Nkuhungu tukipiga story na wana kuhusiana na mechi ya sasa hivi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeisha kamilika. Tukutane dakika 45 za kipindi cha pili ili tuweze kujua nani ataweza kumpindua meza mwenzake, Yanga au TP Mazembe. Yanga anaongoza kwa goli 2 akiwa nyumbani Benjamin Mkapa, lakini TP Mazembe bado hawakupata goli. Endelea kuwa na mimi Salum Dim, na hii ni banda la mpira. Twende tukatazame 45 ya kipindi cha pili itakuwaje.
Up and over the wall. Past the despairing dive of Diarra. Excellent.
Na dakika 90 za mchezo zimekamilika, Yanga akiwa ameongoza mbele kwa magoli 3 na TP Mazembe ikiwa na goli 1. Hawa ni baadhi ya mashabiki wakiwa na furaha baada ya timu yao kuchukua pointi 3. Hili ni kundi lingine ya wananchi wakiwa na jambo lao baada ya ushindi wa kuchukua pointi 3. Je, wanayo yapi ya moyoni kuzungumzia baada ya mechi hii kukamilika? Twende kwenye ngoma bwana, kwenye kigoma. Twende kwenye kispika. Hiki ni kigoma cha Yanga unaambiwa, sio kispika cha Yanga unaambiwa. Mambo ni aje? Kama kawa, ushindi umepokeaje?
Shwari vipi? Kama kawaida. Fresh sana ni.
Unajisikiaje?
Burudani
Milioni 15 na ushare hivi zime
patikana.
ngapi? Kwaje wazee? Kama kawa.
Wahoji wale kule sio mimi brother. Wahoji hao wengine huko.
Ame, sikia.
Usiniletee mic. Sitaki uniletee mic, wahoji wengine huko. Kwanza mimi na kamera wapi na wapi?
Kwa mimi kwa sababu ni mtani siwezi kumsupport kwa chochote. Ila amejitahidi. Sisi Simba bado.
Sisi tumekoma wapi? Simba sisi tumekoma wapi?
Tumekutana na kiwango ambacho ni kikubwa kuliko sisi Simba. Yaani tulikutana na timu ambayo ina kiwango kikubwa kuliko Simba. Kwa hiyo ndio maana tulipoteza. Kwa hiyo hakuna kumlaumu kocha wala nani wala nani. Sisi wenyewe kiwango ni kidogo.
Kwa hiyo tumekutana na timu ambayo ina kiwango kikubwa sawa. Mfano hapa Yanga wenyewe wamekutana na kiwango ambacho kiko juu, alafu TP Mazembe sio ile. Ni tofauti. Ndio maana wame deserve kushinda.
Hivi Makolo leo tumewaripia Makolo leo. Wewe piga kelele. Kwa kweli Yanga imecheza.
Naam.
Mpira uliopigwa ni wa kimataifa kweli kweli.
Kipi mmefanikiwa nyie Yanga?
Tumefanikiwa katika kudominate mpira pale katikati, tuliwafungia Turbo, akawepo mdhahiri, akapiga chenga za kutosha. Piga kelele.
Naam.
Bana, hatimaye deni la serikali limeongezeka.
Naam.
Yanga anaidai serikali milioni 15 kumla na ushee wa kutosha.
Milioni 15 na ushare hivi.
Afu Mudathir mtu mbaya sana, anamdai Mzanzibari mwenzake.
Hawa ni baadhi ya mashabiki wakiwa wanazungumzia mechi ambayo imekwisha kamilika kwa dakika 90, Yanga akiongoza kwa magoli matatu, lakini TP Mazembe hawa ni watani ambao walikuwa nao katika dimba la Benjamin Mkapa, wameibuka na goli moja tu, goli pekee ambalo limefungwa dakika ya kipindi cha pili. Na hii ilikuwa ni banda la mpira kutokea hapa Nkuhungu Swai. Jina langu ni Salum Diu. Dakika 90 zimekamilika, Yanga ameibuka mshindi. Deni bado lipo kwa Yanga wakidai serikali. Shukrani kwa ambao walikuwa wanatufuatilia SAVP TV, kwambia pamoja katika ukweli. Lakini kama ndo kwanza unaingia katika channel hii, usisahau kusubscribe kwa Instagram. Asante sana kuendelea kufuatilia SAVP TV.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.